Habari ya leo, basi leo nataka nielezee hasa kiundani kuhusiana kinga za mwili. Kinga ya mwili ni namna mwili ambavyo unaweza kujilinda, ni namna ambavyo mwili unaweza kujikinga dhidi ya magonjwa, dhidi ya vimelea vinavyoushambulia mwili. Kama unavyoona kwenye nyumba kuna madirisha, milango, wengine wanazungushia na fence kabisa, mbwa. Vyote hivyo ni kwa ajili ya ulinzi, ili nyumba ile mtu asiingie ovyo. Vile vile hata mwili una namna ya kujilinda ambayo ndo tunaita kinga ya mwili. Sasa hapa kuna aina mbili ya kinga ya mwili. Aina ya kwanza ya kinga ya mwili ni kinga inayoonekana kwa macho ambayo tunasema ni physical immunity, ambayo ni kinga asilia ambayo vile vile mtu anazaliwa nayo moja kwa moja, ambapo hapa tutaangalia kitu kama ngozi. Ngozi ni moja ya kinga ambayo ni asilia. Ngozi ni kitu ambayo kinazuia bakteria wasiingie kiurahisi ndani, inazuia fungus, inazuia parasite, virusi visiingie kwa urahisi ndani ya mwili. Kwa hiyo ngozi ni kiungo muhimu sana sana na ni kinga moja ambayo inasaidia kulinda mwili, na ndiyo maana mtu ambaye amefanyiwa upasuaji tunasema yupo hatarini zaidi kupata changamoto kama hizi. Kwa nini? Kwa sababu mtu akifanyiwa operation anaweza kapata maambukizi, aidha wakaingia bakteria kiurahisi ambao wataenda kumuathiri, na ndio maana mtu ambaye amefanyiwa operation anahitaji ukaribu wa daktari. Kwa nini? Kwa sababu bakteria au parasite wengine wanaweza wakaingia kiurahisi ndani ya mwili kwa sababu kinga yake ya mwili ya ngozi imeharibiwa. Lakini kitu cha pili ni kamasi. Kamasi ni moja ya kinga ya mwili, na ndio maana unavyoona tunapata mafua, maana yake tunasema ile ni reaction ya kinga ya mwili. Kinga zinapelekea mtu upate mafua ili sasa vile vivamizi au vile vimelea vya magonjwa vile vitaka kuingia visiingie ndani, hususan virusi. Kwa hiyo mtu ukipita kwenye vumbi huko ulitakiwa upate labda virusi ambavyo vitaka kuingia ndani vikaathiri. Kwa hiyo kamasi, pua zinaenda kusaidia kufanya nini? Kuzuia hivyo vimelea, na mwisho wa siku mtu unafanya nini? Unakuwa upo salama. Lakini vile vile kwenye pua kuna kitu ambacho kinatokea, mtu anapiga chafya. Kupiga chafya ni ishara kwamba pia una kinga imara ya mwili, ni reaction ya kwamba kinga zinazuia vimelea fulani vinavyotaka kuingia ndani ya mwili. Lakini kitu kingine ni pamoja na tonsil. Unavyopata changamoto za matonsili ni kwamba ule ni mkusanyiko wa baadhi ya seli ambazo zimekuwa zimekusanyika shingoni kwa ajili ya kuzuia sasa bakteria wabaya, aidha parasite au niseme vivamizi kwa ujumla, sio bakteria peke yake, parasite wanaotaka kuingia ndani kuto kuingia kiurahisi. Kwa hiyo maana yake mwili una react haraka, japo mwili sasa unatofautiana, mwingine una react haraka mno, mwingine una react kawaida. Kitu cha tatu ambayo tunasema ni physical, ambayo unaweza ukaviona aidha ambavyo ni kinga ambazo ni asilia, ni pamoja na nini? Na homa tu, joto la homa. Unapopata homa, lile joto tu la homa inasaidia kuua baadhi ya vivamizi au baadhi ya bakteria wanaotaka kuingia mwilini. Hii ni aina ya kwanza ya nini? Ya kinga ambayo mtu anatakiwa kuifahamu. Lakini aina ya pili ni kinga ambayo ni kinga ya kujifunza. Aina ya kinga ya pili ni kinga ya kujifunza. Ngoja nielezee hapa chini.